Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chetu cha Inuka Umiliki. Mwongoza kipindi ni mimi yule yule Mama JJ. Kabla hatujaendelea na mada yetu ya leo au topiki yetu ya leo, tuendelee kujikumbusha nini maana ya umiliki. Umiliki ni hali ya mtu kuwa na kitu au vitu vinavyompelekea kuonyesha yeye ana mali anayoimiliki au ana mali anazozimiliki. Hiyo ndo maana ya umiliki. Topiki yetu ya leo tunaenda kuongelea kataa umaskini. Mimi na wewe ni jukumu letu la kukataa umaskini. Sasa kabla sijaendelea kutaja sababu zitakazotufanya sisi au mimi na wewe kukataa umaskini, tutafute maana ya umaskini. Umaskini maana yake ni upungufu wa kipato cha mahitaji ya muhimu au ya ulazima, mfano chakula, malazi, mavazi, maji safi na upungufu wa huduma ya afya. Hii ndio umaskini. Sasa tunaenda kuongelea sababu sita muhimu za kukataa umaskini. Mimi nataja sita, lakini kama wewe unanyongeza zaidi, endelea kujiongeza, ambazo utazipata wewe zitakusaidia kukataa umaskini. Sasa ninaanza sababu ya kwanza, pointi namba 1 ya kukataa umaskini, kutothaminiwa. Haya, hii yote tunaelewa wote hapa duniani. Nature ya mwanadamu, nature wengi ya wanadamu wanakuthamini unapokuwa na kitu, lakini kama hauna kitu thamani yako inakuwa ndogo sana, na ile kutothaminiwa inafanya moyo wako unainama, kwa sababu unapokuwa unathaminiwa na value yako ikaonekana, moyo wako unakuwa umechangamka, moyo wako unakuwa umesimama na umechanua. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa si mimi na wewe kukataa umaskini kwa ajili ya kulinda moyo wetu, kuufurahisha moyo wetu uweze kuchanua na uweze kusimama. Sio kila wakati moyo unakuwa kwenye unyonge. Haya, hiyo yote hata ukiwakuta wale wote ambao wali kuna muda walipata madaraka makubwa, wao wakawa na uwezo mkubwa sana, watu waliwapenda sana, watu waliwathamini, watu waliwanyenyekea, lakini pale pesa ilipopotea au ule uwezo uliokuwa nao ulipopotea, hakuna mtu anatamani kuwa karibu nao, au hakuna mtu aliweza kuwasogelea, au hakuna mtu aliweza kukaa nao karibu. Walisahau kwamba before walikuwa na yeye. Kwa sababu hii lazima tuelewe ni nature of human being. When you have something, people they will recognize you, people they will love you, but if you don't have anything, people they will run away from you and people they won't like to stay with you. Sababu ya kwanza. Ninakuja sababu ya pili, hekima yako inakuwa haina sauti mbele ya jumuiya au mbele ya ndugu na majamaa. Kwa nini nimesema hivyo? Tunajua watu wengi sana wanapenda matatizo yao kutatuliwa. Sasa wewe unapokuja na hekima alafu hela huna, wanaona bwana unawachosha. Unaona wanawachosha. Kwa hiyo ili hekima yako iweze kusikika lazima iendane na kipato. Sasa unapokuwa na kipato na hekima, hata yule mtu mwenye uwezo ambaye hana hekima, huwaga na yeye asikilizwi kama wewe, kama utapokuwa na kipaumbele. Wewe utasikilizwa kwa sababu hekima yako itakuwa imesimama, na still bado watu watakuwa wanajua wewe unaenda kutatua lile tatizo au wewe unaenda kusaidia chochote kile ambacho kinahitajika kusaidiwa. Hii pointi namba 2 ambayo inasema unapokuwa hauna uwezo, hekima yako haina sauti ambayo inaweza kusikika. Nimemaliza, naona nimeeleweka. Na kuja namba 3. Pointi namba 3 ambayo inasema usiogope watu au usiogope marafiki na ndugu na majamaa kutokana na kile kitu unachokifanya. Hili ni tatizo kwa watu wengi sana, na ndicho inatufanya kwamba saa nyingine kuna wengine inatubakia kwenye umaskini au inatusababishia tusiweze kupanda juu. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu kwamba anatamani afanye kazi kubwa, inawezekana mtaji unamsumbua au elimu yake ni ndogo, hawezi kupata kile anachokitaka. Sasa hata kuanza kuchini anaogopa. Anachoogopa nini? Kuchekwa. Kuchekwa. Sasa hii bado kwenye umaskini itakufunga sana, unajifunga mwenyewe.
Kwa sababu hautakiwi kuogopa watu. Watu hawalipi bili zako, watu hawakusaidii pale unapohitaji kula au kuvaa. Ni wewe mwenyewe jukumu lako la kutafuta hivi vitu vinne au vitatu muhimu sana kwenye maisha yako wewe: malazi, mavazi, chakula, umeona, huduma ya afya, maji, umeona. Kwa hiyo sasa unapokuwa huogopi watu, yaani kwamba nachomaanisha usiogope, kuna wengine wanaona aibu. Nikiuza dagaa yule rafiki yangu atanionaje? Nikiuza maandazi na chapati yule majirani na marafiki watanionaje? Mimi ni mtu wa matawi, ninapofanya hichi kitu watu watanichukuliaje? Sasa hii inakufunga na hichi ni kifungo unajifunga wewe mwenyewe, unashindwa kumove forward au unashindwa kujisaidia matatizo yako madogo madogo kwa ajili macho ya watu. Wewe hauishi utakavyo, bali wewe unaishi watu watakavyo. Lakini lazima ukumbuke pale unakuwa umebanwa, hawa watu ulioonea haya hawatakuwepo kutatua matatizo yako wewe. Kwa hiyo tujifunze kuishi tutakavyo, sivyo watu watakavyo, na vile vile tuishi kwa kutoogopa macho ya watu au kuonea watu aibu. As long unajijua wewe hujaiba, as long unajua hujadhulumu, as long unajua hujakaba mtu, lakini wewe ni kitu yako kidogo kidogo unaanza nacho, usiogope watu. Watu hawatakuwepo pale shida itapokuwa imekubana. Nimeeleweka? Namba 4 inasema, pointi namba 4, heshimu kitu unachokifanya. Sasa hichi kitu huweza kiwe kidogo au cha aina gani au mazingira mabaya, chochote kitakavyokuwa, wewe endelea kuheshimu. Usipokiheshimu hata wengine hawatokiheshimu. Confidence inaanzaga na wewe. Heshima inaanza na wewe. Wewe ukianza kuheshimu kitu chako, hata hawa wapembeni, hata kama watakuwa wanacheka, hawatapata nguvu ya kukucheka wewe, kwa sababu wewe mwenyewe tayari wanaona unaheshimu kile kitu unachokifanya, wanaona unakipenda kile kitu unachokifanya. Kwa hiyo hata hawa utawazuia kwa kuendelea kucheka sana au kukuvunja moyo, kwa sababu mimi naona kama kuvunjana moyo tu. Unakuta la kucheka, muombe hela akupatii, muombe msaada akupatii. Sasa kwa nini usiheshimu kitu unachokifanya? Kwa hiyo katika njia moja hapo kukataa umaskini, kuheshimu kitu unachokifanya. Kwa udogo au mazingira unachokifanyia, endelea kuheshimu. One day kitakutoa pale ulipo, kitakupeleka sehemu nyingine. Naona hiyo nimeeleweka pointi namba 4. Na kuja pointi namba 5, tunza afya yako. Hivi vitu vyote tunaviongelea, fanya hivi, bila afya hamna kitu kinachoenda. Hauwezi ukakimbizana na kitu wakati uko kitandani. Hauwezi kukimbizana na kitu wakati wewe huwezi kumove sehemu yoyote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatufanya tuwe careful kutunza afya yetu. Ndio najua magonjwa yapo, hata kiza magonjwa zitatokea, lakini kuna vile vitu vidogo vidogo. Kwa mfano, natoa mfano, utasikia watu wakwambia lala na neti uepushe malaria, kung'atwa na mbu, lakini utakuta mtu ajali, umeelewa? Au mtu anaweza kaambia usifanye hichi kitakuletea madhara hii, au usifanye hichi. Sasa tujaribu kuitunza afya yetu, kwa sababu afya ndio mtaji mkubwa. Afya ndio mtaji wetu, na afya hiyo hiyo ndo amani tulionayo. Umeona, na ndio furaha tulionayo. Huwezi ukaniambia wewe hata kama una pesa au una kitu chochote, kama afya yako sio nzuri unakosa amani, unakosa furaha. Kwa hiyo mimi bado naendelea, tunza afya yako utakavyoweza, kuepusha magonjwa madogo madogo yale yatakayokuja, hata pamoja umejitunza wewe mwenyewe, there's no way we can do, kwa sababu magonjwa bado tumeumbiwa si wanadamu, lakini kuna yale madogo madogo au kuna vitu tukavi avoid kwa kuweza kutunza afya zetu, kwenye kula, kwenye kunywa, umeelewa, hata jinsi ya kuishi, whether time tunalolala, time tunazoamka. Umeona, vitu ni vingi vinasababishwa na afya. Kwa hiyo tujaribu kuangalia vile vitu ambavyo tunaweza tukavi avoid ili afya yetu isizurike, tuweze kupambana na haya maisha, tuweze kupambana kukataa umaskini. Naona hiyo nimeeleweka. Pointi namba 5. Ninakuja pointi namba 6. Jamani, hii pointi namba 6 msinichoke. Kila siku nasema ameongea, lakini mwisho namweka Mungu. Yaani Mungu ndio mwanzo, Mungu ndio mwisho. Umeelewa? Kwa sababu ukianza na Mungu na umaskini wako huo, Mungu atakuonyesha njia. Umeona? Unapokuwa katikati ya hivyo vitu unavyoongelea au unavyoona kama sithaminiwi, sifanye nini, lakini Mungu wako atakushindia, Mungu wako atakuwezesha, Mungu wako atakupa amani, Mungu wako atatenda makuu. Umeona? Kwa hiyo na Mungu naye atakupa amani, atakupa yani kutoa katika wasiwasi, kutoa katika uoga, vyote vile ambavyo wewe unaviona kwako vitakuwa vigumu, lakini ukiwa na huyu Mungu atakurahisishia.
Naona pointi 6 nimeeleweka, nisingependa nikirefushe kipindi, ila nataka tu nikuelezee au tuambiane mimi nawe. Sio nikuelezee, hata mimi mwenyewe nijiambie. Adui mkubwa wa mwanadamu au adui yangu mimi mkubwa ni umaskini. Kwa sababu umaskini ni mwepesi sana kunyoosha kidole kwa yule anisaidii, yule ambaye anifai, yule mimi hajaniona, yule ananidharau. Lakini ungekuwa hii umaskini yaani hauna, kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo utajaribu kuvitoa, vya manunguniko, vya malalamiko, vya kuona kama usaidiwi, kwa sababu zile basic tayari wewe mwenyewe una uwezo wa kuzifanya. Wewe hujanywa chai unalaumu watu. Wewe hujaenda kufanya chochote, hujatibiwa fulani hajatumia dawa. Hujafanya hivi hivi fulani yule ana ile ambayo anafanya. Lakini if you have your own money, hawa watu kulalamika kwa sana wanakuwa hawana nafasi. Kwa hiyo lazima tujue adui yetu mkubwa au adui wa mwanadamu ni umaskini. Adui sio jirani yako, adui si ndugu yako alikusababisha hapo, ni umaskini. Kwa sababu ukiweza kujitatulia matatizo madogo madogo, sidhani kama utakuwa na muda wa kuangalia watu wa kusema hawakusaidii wala hawakupushi, those kind of stuff. Naona nimeeleweka. Alafu kingine tena, mimi nilikuwa napenda hapa niongelee, yani kama vile unavyokataa dhambi au vile unavyokataa kitu fulani ukipendi, ndivyo umaskini ukatae. Tena ukatae kwa kusisitiza. Unasema kwamba kuzaliwa maskini si tatizo au si kosa, kwa sababu yule aliyekuzaa labda alipoishia ndipo pale. Lakini wewe uliozaliwa una uwezo wa kupambana. Kwa hiyo kufa kwako maskini ni wewe tatizo. Mimi sijaongelea matajiri, mimi sijaongelea bilionea hapa, mimi naongelea basic life ambayo una uwezo kuvaa, kulala, kula, kunywa, yani kunywa maji mazuri na huduma. Kwa sababu maji ni muhimu kwa mwanadamu, pata yale maji, umeona, na huduma ya afya. Mimi hapa ndo niko hapa. Lakini tunapopata utajiri, hayo ni mengineyo. Kataa umaskini kama unavyokataa ukoma. Kataa umaskini kama unavyokataa magonjwa mengine. Sasa mimi na wewe tukikataa, basi hakuna mtu atabakia maskini. Kila mtu atakuwa na uwezo wa basic wa kujisaidia yeye mwenyewe. Tunapokuja kwenye utajiri, utajiri ni majaliwa. Tunapotoka zile ngazi za chini, Mungu atatusaidia kuwa ngazi za juu. Jamani, mimi naomba niishie hapa. Ninashukuru sana fans wa Inuka Umiliki kwa kuendelea kuangalia zile video YouTube na kuendelea kusubscribe na kuendelea kulike na kucomment. Jamani, nawapigia saluti. Mmetisha sana. Na mnaendelea kunipa moyo, na ndio maana sasa hivi mimi narekodi kipindi hichi usiku. Umeona? Sitaki ile weekend ipite bila nyinyi kuwa na kipindi. Jamani, I love you so much guys. I really appreciate. Ila msisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Nilichokiongea unaweza kuwa nakijua, mwingine akijui. Hebu share. Lengo letu wote tumiliki. Lengo letu wetu kufika pale panapotakiwa. Hakuna mtu aliyezaliwa maskini anakufa maskini. Ni juhudi zetu za kupambana. Ni juhudi zetu za kukataa umaskini. Mimi nimeanza leo kukataa umaskini. Wewe mwenzangu vipi? Na wewe hebu kataa. Mwambie ndugu yako akatae. Mwambie jirani yako akatae. Mwambie koligi wako kazini akatae. Tutafika mbali. Haya jamani, asanteni sana. Bye.